Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ni adhabu gani utakapoona mwizi au utakapomkamata mwizi aliyekuwa anakuibia kitu chako, hususan kwenye kitu ambacho kinalika, inaweza ikawa kinanyweka au kinalika. Kwa mfano kama ni chakula, utamfanya nini? Au ni kinywaji utamfanya nini? Sasa kuna jamaa hapa ambaye amekamatwa na lita 20 za maziwa. Adhabu aliyopewa ndugu yangu ni bonge moja la adhabu. Sasa iko hivi, kibaka apewa adhabu ya kunywa lita 20 za maziwa, yani amalize hapo hapo. Ni kitu cha ajabu sana mtazamaji, kwa sababu binafsi mimi mwenyewe siwezi kumaliza lita 20. Sasa huyu anaitwa Kibaka Saidi Kione. Anaitwa Kibaka, anaitwa Saidi Kione aliyeiba ndoo mbili za lita 20 za maziwa freshi leo eneo la Miomboni huko mkoani Iringa. Amepewa adhabu ya kunywa ndoo zote mbili za maziwa aliyoiba badala ya kupelekwa polisi, baada ya kudai kuwa alilazimika kuiba kutokana na njaa na hamu ya maziwa hayo. Sasa kama ni njaa, huwezi ukaiba lita 20 kama ni njaa. Ingekuwa labda hata unaweza ukaomba au ukafanya au kama hata iba basi hata kikombe kimoja unaweza ukasema hiyo ni njaa. Lita 20 sio njaa mtazamaji. Sijajua labda kwa wewe unaweza ukatuambia nini. Binafsi mimi kama ni adhabu hiyo inamfaa sana na inabidi wamsimamie hapo hapo amalize hizo lita 20. Basi kikubwa ni kwamba ndio hivyo, nikuletee ufurahi na wewe unaweza ukacheka ukafanya siku yako iende vizuri. Ulikuwa na mimi Msadati, nikukumbushe kusubscribe na usisahau pia kutazama video zingine zilizowekwa kwa sababu utajifunza mengi sana kupitia katika hii channel. Asante, bye bye.
Asante kwa kuchagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.